Niliuziwa shamba na mjane na tukaenda tukachukua death certificate ya husband, niko na original, how can I get at the title deed? Sasa mfuasi wangu anasema alikuwa ananunua shamba akaenda kwa widower. Widower inamaanisha ni mwanamke ambaye bwana yake alikuwa ameaga dunia, ndio anaitwa mjane. So walichukua death certificate ya husband yake aliyeaga dunia na akachukua original title deed. So chenye anahitaji kupursue succession. So akiwa na hizo, chenye na amebaki ni barua ya chief. Barua ya chief confirm that hii mali that hii shamba ilikuwa ya mzee na mzee ameaga dunia. Kutoka hapo sasa, before to proceed, huyu mjane, huyu bibi ya the deceased hafai kuuza mali ya the deceased, that is illegal, na anaweza kuwa sued. Wakati bwana anakufa, ile mali huwa inabaki hiyo si mali ya bibi, na bibi hafai kuuza hiyo mali. Hiyo ni matrimonial property, na hiyo matrimonial property bibi ni yeye ako in charge, ili watoto wenye wako 18 years ni yeye ana hold in their trust, so hafai kuuza at all. Na ndio maana unaweza kuta mama mjane huyu widower, huyu bibi ya aliaga dunia akiuza mali, watoto wake wanaweza msue waseme mama aliuza matrimonial property, kwa sababu baba hakuacha hiyo mali iuzwe, aliacha kwa bibi ili iweze kusaidia watoto wa grow na wakue. So those are the dynamics then that unafaa kujua kama kuna mtoto amekaribia 18 ama ako anajisikia nini, anaweza cancel hii transaction kwa sababu atasema first thing kuuza hii shamba was illegal. So kama kuuza shamba was illegal na ungeuziwa na bibi ya the deceased, so anything kutoka hapo, anything yenye nafuata hapo, hata kama umeprocess title deed, zote ni illegal na zitakuwa nullified. So after hivyo ni kwenda kwa chief. After kwa chief amechukua barua, sasa ndio atajaza ile land registration form number 84, aswear affidavit, aeleze vyenye kulienda. Lakini tujue wakati tunafanya succession kuna mambo inafanywa illegal. Mimi nikienda ni na jasho yangu hapa nipate title deed itwe Njogu Surveyor, mtu mwenye tu anaweza toa hiyo legal possession kutoka hiyo ni mimi nikiwa hai, ni consent kwa subdivision ama transfer ama koti. So unaona hii mali ilikuwa ya mzee, alafu ulinunua kutoka mjane. So one thing sasa hapo ni illegal, na in case hata kama utaproceed upate title deed, ujue bado kuna loophole that wale watoto wanaweza claim, wanaweza enda koti na wasikize mama aliuza mali ya baba illegally. Na sasa hapo ndipo utaitishwa sales agreement, utoe yenye mmeandikia na mama. Title deed inasema mzee umeandikia na sales agreement na mama. Hapo ndipo utajua ignorance is no defense, na ndio nini, ndio utakuta ukinyang'anywa ile shamba ama mambo yote ikirevokiwa. So majina ni Njogu. Kama una swali yote hii civic education, tukumbuke hapa ni TikTok civic education class ya land surveying. So kama una swali yote, my number is always in the bio. You can always call me ama utembee ofisini. Call in me I ata after settling a consultation fee. Thank you.